Ndugu zangu Waislamu, vita dhidi ya utamaduni wa Kiislamu inapigwa katika maeneo matatu muhimu sana kuyafahamu, ili kumtoa Muislamu katika utamaduni wake wa Kiislamu, ili aweze kufuata mila za Kiyahudi na Kinasara, abaki na Uislamu wake, abaki na jina lake, abaki anaswali. Hapa tuzungumzie kumbadilisha Muislamu dini, ndugu zangu, tunazungumzia kumtoa Muislamu katika utamaduni wake, abaki anaitwa Muhammad Ali, abaki anaswali swala tano, ukimwona unasema mashallah, huyu ni Muislamu, madhari yake, lakini ndani ya nafsi yake, fikra zake, familia yake hakuna Uislamu aina yote. Katika biashara zake hakuna Uislamu aina yote. Katika shule anazopeleka watoto wake hakuna Uislamu aina yote. Katika kazi yake anayoifanya hakuna Uislamu aina yote. Yaani amebakia yeye Uislamu wake msikitini na basi, madhahiri ndio iliyobakia. Ili kumtoa Muislamu katika hali hii, vita vinapigana katika maeneo matatu. Ya kwanza katika QURAAN, ya pili katika shakhsia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanapenda kusema sunna, lakini tunazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kiigizo chema kwa Waislamu. Lakini vita, sehemu ya tatu ambayo vita inapigwa kwa nguvu kubwa sana ni katika familia zetu. Haya maeneo matatu ndio maeneo yanayotengeneza culture ya Muislamu, utamaduni wa Muislamu: QURAAN, Mtume.